Uko poa?
Mambo poa, niko fiti.
MVERA kama MVERA.
MVERA kama MVERA.
Mwanzo hongera sana. Ile movie kali, wewe mkali na umeua.
Nashukuru. Asante. Asante. Asante.
Tunakupatia 100% na ni vizuri tukupatie maua wakati bado tungali hai, ama vipi? Kwa sababu umefanya vizuri na hatukuchochi, umefanya kazi nzuri na umekuwa poa sana. Umejisikiaje by the way leo?
Nimejisikia vizuri sana mpaka hata nimekosa maneno, lakini yote namshukuru Mungu.
Labda ile courage ilitoka wapi? Wewe yani ulikuwa uko aggressive, yani uko courageous vile.
Mimi ni mwanafilamu, lazima kazi ikitokea unapiga kazi, unaua. Wajua hakuna kazi ya kurudia. Eh?
Ulitarajia labda hii tena watu watakuja wengi hivi, watu watakuja wakubwa, mpaka governor amekuja, kumekuwa na watu wengi sana. Ulitarajia labda watu watakuja hivi?
Wajua kila siku ukiota ndoto zako, picha yako wewe unachora kapicha kadogo, lakini Mwenyezi Mungu akiamua kukubariki yuaipanua inakuwa kubwa mpaka mwenyewe unakosa kuamini mwenyewe. Bado mpaka siamini mpaka saizi watu walitokea, na nataka kusema asante Mombasa, tunashukuru sana, asante kwa kutuonesha upendo, na pia tungeomba yani hata next time tukiwaita kokote kule, yani muje tu mtu support. Asanteni.
Hongera sana pia na umefanya vizuri pale. Labda kwa ile party zote najua sehemu ile movie yote wewe ndio umekuwa star. Na najua kila sehemu ilikuwa ilikupendeza na ilikufurahisha. Lakini sehemu gani ambayo mpaka sasa unaikumbuka ilikuwa emotional?
Sehemu yenye nilienda kupata mwili wa Saumu.
Labda kuna filamu nyingine tunarejea kutoka kwako?
Kwa sahii bado acha tumalize kumkaribisha mtoto wetu MVERA, alafu tutajua mbele kuna nini.
Unajua saa hizi ukiingia nyumbani, ukiingia kwa simu mahongera mahongera kama yote, si ndio?
Ndio.
Labda umesema by the way kuna kazi ambazo zinakuja, zingine zinakuja, na kuna watu ambao wangetaka kuingia kwenye filamu, kwenye industry, mwanzo watoto wa kike. Unadhani siri ni gani na pia unaweza washauri nini?
Siri ni kwenda audition, siri ni kujiamini, siri ni kutia bidii, na siri ni pia kuomba, usikose kuomba. Manake industry yetu ina challenges zake, na wewe kama mtoto wa kike jua unajisimamia vipi, jua una malengo gani katika industry, usikubali kutumika, tumia talanta yako, tumia akili yako, na usichoke kuenda auditions, ipo siku.
Yeah, kashasema MVERA. Hongera sana na kila laheri kwa kile ambacho unafanya. Labda in case mtu anataka kukutafuta ama kukuangalia labda kazi zako ama kukufollow, tunakupataje mitandao ya kijamii?
Kwa Facebook napatikana kama LINAH SANDE, Instagram LINAH SANDE, and TikTok napatikana kama MVERA.
TikTok ndo MVERA. Na hongera sana na shukrani sana kwa muda wako.
Yes. Asante sana.